Mimi naitwa Najma Murtaza Giga, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania ambaye nafanyia kazi zangu Zanzibar, lakini pia ni mjumbe wa Baraza la Wazazi la Mkoa. Na leo hii tutaanza baraza letu jipya kwa awamu hii la mkoa kwa kufungua kwanza kabisa kwa kukabidhiana gari, kwa maana ya kwamba gari ambayo inatoka kwa mbunge wa Umoja wa Wazazi ambaye anawakilisha Jumuiya ya Wazazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia viti maalum vya wanawake, ambaye ni mimi mwenyewe naibu katibu mkuu. Kwa hiyo gari hiyo itakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi ya wazazi mkoa pamoja na shughuli nyingine zote za jumuiya katika mkoa wetu. Lakini pia jambo kubwa ambalo tutalizungumza leo ni kauli ambayo ameitoa Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, ambaye ni rais pia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo alituambia na kauli yake inakuwa ni agizo katika mkutano mkuu wa wazazi ambao ulifanyika mwaka jana kuhusiana na swala zima la mporomoko wa maadili. Kwa hiyo na hilo nalo tutalianzia leo kwa kuanzia kazi rasmi ili hiyo kazi sasa ifanyike kama ni agizo ambayo ametoa mwenyekiti wetu wa wazazi wa taifa. Agizo ambalo naitoa au ushauri kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zote tatu ni kwamba wakati huu si wakati wa kupumzika tena. Ni wakati ambao tunatakiwa tuwe imara na tuwe macho saa zote kuhakikisha kwamba 2020 chama chetu kinashinda.
Tunatoa kizazi, si ndo wazazi?
Ndio.
Sasa nionavyo mimi, hichi kizazi tunachotoa kiwe kizazi chenye tija, kizazi chenye tija kwa sisi wenyewe, lakini pia chenye tija kwa taifa. Nasema umri wangu ushapita miaka 60. Shekhe alisema watu kama hawa wakati mwingine maneno yao huwa ya ovyo ovyo, yachukulie kufanya hiyo kazi ya kuwalea vijana wetu, kuhakikisha kwamba wanakuwa na tija kwa wazee wao na kwa taifa kwa jumla. Vinginevyo huko mbele hatujui society, jamii yetu itakuwa ya aina gani. Basi tunao wajibu kufanya kazi kwa kushirikiana ili kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanajielewa kimaadili, wanajielewa asili yao, wanajielewa kwa nini wako hapa leo chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake iliyoko madarakani.